Na tuko sehemu moja mashuhuri sana kama ambavyo unaona, niko na mabrother Kicheche Steering Makoti na kupitia Bongo 24. Leo kuna kadhaa inabidi tuzungumze naye kwa sababu leo ni siku ambayo amekuja kuokota pia na mashabiki zake. Najua natumai kuna mengi ambayo mnatamani kumsikia Kicheche akiyazungumza hususan kwenye masuala ya kazi zake. Bongo 24 tuko kwa ajili ya kuhakikisha tunakuambia hicho ambacho Kicheche tutuambia. Mnaitwa Mr. Mamen, keep on subscribe, like na comment kupitia Bongo 24. Kicheche, inakuwaje?
Safi ndugu yangu, niambie.
Vizuri.
Kama kawaida.
Po.
Nipo baba.
Mzee onekane mpaka leo siku ya kuokota mambo ya ubalozi ndo unaonekana.
Ya, kabisa. Mambo mengi eh.
Hongera pia kwa sababu sio swala dogo kupata ma endorsement. Of course mtu mpaka anaamua bwana, wewe njoo ufanye kazi na mimi, kuna impact ambayo anajua kabisa kutoka kwako anaipata. Hongera na hilo. Lakini pia umekuwa unawashawishi vipi watu mpaka wanakuona wewe ndo wafanye kazi na wewe?
Nafikiri kabla ya kunifuata mimi wanapitia peji zangu wanaona kwa mpaka wanaamua kunitafuta, wameshajithibitishia kwamba huyu mtu ni anatufaa.
Naona umekuja na kazi mpya pia. Huku tunapanga huku tunapangua. Na hapa nyuma Kicheche ulikuwa unafanya kazi kidogo unabadilika, sometimes unaenda kwenye serious, lakini panga pangua nisikia umesema unakuja kwa mifumo ile ya kizamani. Kipi uliona mashabiki zako wanakimisi?
Unajua mimi nilifanyaga hit moja ambayo nilifanyaga serious ya Lambalamba. Kwa hiyo ile hit ikawa inaniaminisha kwamba naweza kumbe nikafanya serious zingine. Umeona? Ila bado naona mapokezi sio mazuri, kwa hiyo nimeamua tu nirudi kule kule ambapo watu wanapataka sasa kwenye comedy.
Itoshe kusema mashabiki wa Kicheche wao wanapenda ule uni wako fulani.
Isa weho. Kama jinsi nilivyo ndo napenda. Kwa hata nikiwa serious wanaona kana wazingua vile.
Wanapata nini kwenye panga pangua ambacho let's say ni pia ni tofauti kwenye ule wehu ambao umeufanya kwenye kazi zilizopita?
Ukiachana na wehu wa zamani, wengi nilikuwa natoa wehu wa kuburudisha tu, sasa hivi pia naelimisha. Kwa nafanya na ni comedy ila ndani kuna elimu ambayo unaweza ukaipata. Yeah.
Kama nitakuwa sikosei, kuna katikati hapa kuna baadhi ya akaunti ambazo ni tofauti na kazi zako. Na watu wengi wamekuwa wanashindwa kujua sasa hivi kwani Kicheche anatumia akaunti gani zaidi, kwa sababu akisearch wanakutana na Kicheche OG, mara Kicheche nini, ipi yako sahihi?
Ya kwangu mimi naitwa Mzee Kicheche. Nafikiri sasa hivi na subscribe laki na kama 40 hivi au 35 kitu kama hicho. Ile ya zamani ile ilishaibiwa, wachane nayo. Na wengi niwaambia wairipoti ili isiendelee kuwepo.
Official Mzee Kicheche yenyewe andika tu Mzee Kicheche tumemaliza.
Ukiandika Mzee Kicheche tu basi, au ukiandika tu pale panga pangua zinakuja.
Pia hongera pia kwa sababu mi wanasema kwenye uwili ndo kunaleta mashindano. Kicheche baada ya kupiga zile show zako ulivyokuja ukawa umepoa, kuna namna sioni tena ule ushindani wa watu wa YouTube, kwa sababu kama pia nayo umejitoa kwenye masuala ya mashindano. Unajua ule Alikiba na Diamond ulikuwa unafanya wote wawili kwa wakubwa zaidi. Wewe ulikuwa una ushindani wako na Clam, lakini baada ya wewe kuwa umetulia ushindani hatuoni kule YouTube. Kicheche, hebu tuambie kitu. Inawezekana wewe watakuwa sasa hivi mashabiki zako wakisema ndo faza kule.
Sasa basi itakuwa baba mimi nilikuwa sielewi. Mimi nilikuwa sishindani na mtu yeyote, basi itakuwa ni mashabiki wenyewe kiukweli. Mimi nilikuwa nafanya kazi mwenyewe yani. Nafanya kazi mradi mashabiki zangu wafurahi, mwenyewe nijiingizie kipato, tusogeze sanaa yetu mbali kidogo. Ila nilikuwa sishindani na mtu. Naona nilikuwa sijawahi kumuongelea mtu yeyote vibaya, ila wao ndio walikuwa waniongelea mimi. Kwa mimi nilikuwa sishindani na mtu.
Kama sikosei, ulikuwa miongoni mwa comedians wa kwanza kabisa kusema kwamba tusiwe tunajipendekeza kwa wasanii. Mwijaku juzi tu hapa ametoka kuposti kwamba wasanii wa comedy mkiitwa tu mnajazana wote sehemu moja. Yale maneno yako yale, kumbe ulikuwa una usahihi wako yale.
Mimi si nilikuwa naona mbali hivyo, ila nashukuru sasa hivi baadhi kidogo ameanza kuiona. Unajua zamani walikuwa wanawatukuza wanamuziki, wanaona kama bila kujua kwamba wao pia wana mchango yani. Yaani mwanamuziki akikupoint njoo kwenye jambo langu, kaona kwamba una kitu namuongezea. Ila zamani tulikuwa tunajirahisisha hivyo, ila nashukuru sasa hivi wameliona hilo.
Mantiki hiyo walikuwa hawakusikilizi wapi sasa?
Mwanzo sijui nilikuwa naona kama vile kwamba nimeenda Kongo vile na jidai sijui vipi wanashindwa kuielewa, ila mimi nilikuwa siwapondi, sio kwamba nawachukia wala sio kwamba nawachukia ndugu zangu wanamuziki. Nilikuwa nataka comedian tuijue thamani yetu. Hivyo.
Wangapi unaona mpaka sasa hivi kidogo anaelekea kibla?
Ni wengi, yani ukiangalia kina TX, ukiangalia kina Ndalo, wale Steve Mweusi wanaelewa hivyo
Sana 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 pia Steve kwa simuonaji kabisa.
kabisa. Wengi sasa hivi wanaelewa kidogo, sasa hivi wamejua kumbe sisi tuna thamani.
Kuna namna ilikuwa nyinyi mkiwahitaji wasanii wa mziki walikuwa ngumu kuwaitikia nyinyi kama ambavyo wao walikuwa wakiwahitaji nyinyi mnavyowaitikia.
Mpaka sasa hivi pia bado ngumu. Pia nilikuwa natamani kuwashauri kitu kimoja kwamba unajua wafikirie kwa nini mwanamuziki kwa mwanamuziki wakihitajiana inakuwa ni chapu wao. Umeona? Ila comedian ukimtaka mwanamuziki ni ngumu, ila mwanamuziki akutaka comedian ni rahisi. Nitaka walitathmini hilo, alafu waangalie kwamba kwa nini tusifanye sisi wenyewe sisi kwa sisi. Kama wao kwa wao wanaweza kuitana, kwa nini sisi wetu sisi tunafanya sisi kwa sisi? Kwamba sisi wetu tunapiga collab zetu. Oa njoo ndugu yangu, wala kina kama nyinyi si mtu na nini kwenye majambo yetu hamji na sisi hatuji. Kabisa. Wao wanapiga collab zao na sisi tunapiga collab zetu. Comedian kwa comedian, kule wanamuziki kwa wanamuziki wao. Kama wakituhitaji na sisi tuwahitaji. Kwa majambo yenu tufike na sisi kwetu mfike.
Ile Kibenteni ilikuwa inatisha sana, tukaishia kwenye season 1 tukaendelea, lakini hatukuona imeishaje. Lakini pia Rutaman alikuwa mnyama sana. Sema Rutaman kwenye Kibenteni ndo kama ikamrudisha tena town vile, na akaanza kuwa anafanya kazi zake sasa hivi mwenyewe pia zinaondoka na nini. Tuambie kitu kwenye hiyo.
Mimi nauaga nashukuru Mungu. Mungu amenijalia kwamba mtu yeyote ambaye atapita kwangu mimi lazima ajulikane. Yaani lazima tuende hivyo. Kwa hiyo ile afu ilikuwa ni plan tumepanga. Mimi na meneja wangu wa zamani kwamba oya, huyu jamaa mbona kama anaka upepo? Mtu mgeuzie story. Sisi ndo tulipanga kwa sababu tungetaka tuminye asingefika kule. Ngoja tumpeleke kwa tukamfungulia njia hivyo akaenda.
Ukaribu wako upoje na meneja yako wa zamani? Kwa sababu maneno yalikuwa mengi Kicheche hapa katikati, of course kuna baadhi ushaongea. Sisi tunatamani kufahamu kwamba mna ule close, labda mmeacha kufanya kazi lakini kuna ule ukaribu kwamba Kicheche fanya hichi au Baba Asma na msaada kitu fulani fulani ka familia.
Yule ni brother, yani ukiachana mambo ya naniliu, yani kuna sehemu amenitoa yani. Mwenyewe yani mwenyewe kuna sehemu tumepitia hivi, yani ni ngumu sana kuachana. Tunaweza tusifanye kazi milele na milele, ila mawasiliano lazima. Hivyo.
Kwa mfumo wa series za dunia inavyoenda, wewe unaiangalia pia?
Nafuatilia. Nafuatilia.
Ikitokea director anasema kuna nafasi ya Kicheche tena humu ndani, balaa litakuwa zaidi mara ngapi?
Sijajua hivyo, ila akiniita fresh, ila sijajua mapokezi yatakuwa mazuri hivyo.
Naomba nikuulize hili nje kidogo pia ya mada zetu. Ushawahi kufanya interview la Vidavi pale na Diva the Boss? Diva juzi hapa amefanya interview kidogo na Bushaki, imekuwa sintofahamu, natumai umeona mitandaoni masuala yeye ameacha kazi na nini. Ukiwa unafanya interview na Diva huwa anapenda umtreat kwa namna gani? Yaani pale ambavyo anakuhoji, yani anapenda wewe uflow vipi ili muende naye sawa.
Diva. Sikumfuatilia kiundani. Kwa sababu pia kipindi kile nilikuwa na wengi la umaarufu. Kwa nilivyokuwa pale tu mimi nilikuwa nimechanganyika zangu, ndio kwanza nimefika Wasafi. Kwa hiyo sikumfuatilia sana hivyo.
Okay. Na hamkuwa kwa close labda kwa kipindi kile.
Hapana.
Baada ya zile shughuli mambo.
Ila alikuwa tu ananisupport zile show zangu za Kongo nini. Yaani tuseme ni sister ambaye anisupportigi sana. Mpaka leo hii.
Zile show vipi tena?
Show za Kongo ni sasa hivi tu ni vita, ila Kongo mimi wananihitaji muda wote. Yaani kule Kongo mimi naweza nikafa Tanzania huko msinisikie nisifanye, ila kule ananiita muda wote. Kabisa.
Umezungumzia masuala ya team. Nimeona kuna timu zinatofautiana sana kwenye kazi zako. Sasa hivi ukizungumzia ile timu ambayo unasema hii ndio fanya nayo kazi, it means kwamba ndio inakuwa genge yako labda, au mfumo unakuwaje?
Ya ndo huwa natafuta timu ya hivyo. Ndio natafuta vijana ambao pia wana respect, ili unajua raha ya kumtoa mtu akiwa na respect ni raha sana. Kwa natafuta yupi ni sahihi, yupi sio sahihi hivyo yani. Kwa natafuta timu, nashukuru sasa hivi nimeipata. Kwa timu ambayo wataiona sasa hivi watu ndo naenda nayo hiyo hiyo.
Leo kusikia story kwenye ile mganga Kicheche, Manyanya ndo alianza kutumika ili aandaliwe kwenye siri za dunia.
Manyanya tulianza kumwandaa tangu kwenye familia ya Mzee Kicheche. Hivyo. Tumeona kwamba kipindi tunatengeneza story, tukaona kwamba Karakta yake ni kali. Unajua tulikuwa tunafikiria Manyanya, Mudi, mwingine nani tulikuwa tunafikiria hivi sijui. Kidogo amenitoka. Tunaona kabisa hawa wanaondoka.
Yaani kumbe mlikuwa mnawafikiria kabisa sasa hivi tuende na nani?
Kabisa. Unajua sisi tukiingia na watu location tunawaangalia uwezo wao. Kwamba yule pale yule. Hebu tuondoke naye. Hiyo.
Kumbe vijana muda mwingine wakiwa wana snitch, kumbe nyinyi mlikuwa mnawazungumzia kwa mazuri.
Kabisa, kabisa. Wakati tulikuwa tunaangalia wenye uwezo, kuna wengine wenye uwezo walijaribia wenyewe mapema, hawakujua sisi tunafikiria vipi. Hivyo.
Ambacho nakipenda pia kwenye masuala ya movies za YouTube ni kwamba unaweza kukuta wawili tu labda au watatu ndio ambao walikuwa wanajulikana, karibia crew nzima ambao wanaigiza hawajulikani na wanafanya poa no.
Kabisa. Kabisa. Oga pia sometimes unaweza kumchukua mtu hajui, unamcoach mwenyewe kwa sababu ya love, respect hivyo yani. Unajua mtu mwingine akiwa akijua anajua sana kuwa ile mjuaji. Hivyo.
Interview yako ya mwisho ulitaja mamilioni 30 ya watu wa YouTube ambao mnaweza mkawa mnatoa kwa takriban kwa mwezi hivi. Mfumo ni ule ule au huo kuna tofautiana nini?
Mfumo pia unategemea na viewers ambao unawapata, ukubwa wa akaunti yako na upostiji wako. Sawa. Kwa hiyo unaweza ukawa na viewers wengi ila ukiwa unapost taratibu taratibu huwezi kupata hizo hela. Umeona? Ila pia unaweza ukawa na viewers wadogo ila upostiji wako ukiwa ni mkubwa zaidi unaweza kufikia hiyo hela.
Kwa hiyo watu watakuwa sahihi wakisema labda Dunia inaingiza fedha nyingi kuliko wasanii ambao wanaimba.
Kama itakuwa ina post chap chap, sawa, na kutokana na wale viewers ambao wanapata, basi itakuwa wanatoa hela nyingi sana kuliko baadhi pia hata wasanii wa muziki.
Kwa maana wasanii wa muziki siku hizi inakuwa back to back ni.
Itakuwa labda kwa sababu YouTube ukiweka video moja, share mwenzako anaweka video 10, yupo mbali sana.
Ndio. Sema nao bwana watu wako, Steering Makoti, Kicheche of course, na watu pia wamekumisi sana kuona zile kaeka zako matashtiti na nini. Tunarudije?
No, tunarudi hivyo taratibu. Unajua YouTube ni ndogo ile, haiwezi tupapo ikabutuka hivyo. Kwa hiyo enda nao taratibu taratibu taratibu. Ndugu zangu wapo nafikiri, kwa sababu na hata kama YouTube ni ndogo ila na Instagram kubwa, TikTok kubwa, Facebook kule, kwa nitapush kule, nafikiri watakuja watu wangu. Kikubwa nimewaletea ladha ambao wanaipenda. Weho, watakuja tu.
Hizo suti unazipataje pia?
Suti, hizi suti zipo kwa Ezra Fashion. Yeye ndo mtu ambaye amenipa ubalozi sasa hivi. Kwa mkiniona na suti yoyote mpya sijanunua ni bure kutoka kwa Ezra. Yeah.
Watu wa Tabata wamefikiwa.
Kabisa.
Shukrani sana brother, till next time.
Shukrani ndugu yangu.
Basi tumemaliza.